Keith Kellogg mjini Kiev. Watu kiasi 22 wauawa katika mashambulizi ya Israel katika ukanda wa Gaza. Na Iran yasema itajibu hatua yoyote ya kuwekewa vikwazo vipya na Umoja wa Mataifa kuhusu mpango wake wa nyuklia. Na msikilizaji, taarifa ya habari za ulimwengu imesomwa kwako na Saumu Mwasimba, na ninakukaribisha sasa katika safu hii ya uchambuzi wa ripoti zetu Dunia Yetu Leo Jioni. Mimi ni Josephat Charo, na tuanze moja kwa moja kuhusu swala la Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekutana na mjumbe maalumu wa Marekani Keith Kellogg mjini Kiev, ambapo amesema wamejadiliana masuala muhimu ya ushirikiano wa kiulinzi na vikwazo dhidi ya Urusi. Mazungumzo hayo yanafanyika wakati kukisubiriwa tangazo zito la Trump kuelekea vita hivyo. Lilian Mtono na taarifa zaidi.
Kwenye mazungumzo ambayo Zelensky ameyataja kuwa yalikuwa yenye manufaa, viongozi hao aidha walijadiliana kuhusu mpango wa amani na kile wanachoweza kukifanya kwa pamoja ili hatimaye kukamilisha mchakato huo hivi karibuni. Amesema hayo kupitia ukurasa wa X. Ushirikiano wao aidha utagusa maeneo ya kuimarisha ulinzi wa angani wa Ukraine, uzalishaji wa pamoja na manunuzi ya silaha kwa kushirikiana na Ulaya, na zaidi ya yote ni vikwazo dhidi ya Urusi ambavyo Zelensky amesema vinasaidia sana. Awali Zelensky alinukuliwa kwenye mazungumzo hayo yaliyofanyika mjini Kiev akiishukuru Marekani kwa msaada inayoendelea kuutoa katika vita vyake dhidi ya Urusi.
We had very good conversation with General just now, and thank you, General, for coming.
Tumekuwa na mazungumzo mazuri sana na Jenerali, na asante Jenerali kwa kuja.
Thanks. We have offered his all messages and very strong decisions and delivers for us and for bipartisan support.
Asante kwa timu yako na shukrani kwa Rais kwa kuanza tena kutuletea msaada na uungwaji mkono wa vyama vyote.
Mbali na ziara hiyo ya Kellogg, waziri wa ulinzi wa Ujerumani Oscar Pistorius anatarajiwa kukutana na kufanya mazungumzo na waziri wa ulinzi wa Marekani Pete Hegseth mjini Washington hii leo. Pistorius anakusudia kujadiliana na Hegseth suala zito la kuipa Ukraine mifumo ya ulinzi wa anga ya Patriot. Berlin tayari imeipatia Kiev mifumo mitatu kati ya 12 ya Patriot iliyokuwa nayo hapo awali. Pistorius amesema alipohojiwa na gazeti la kila siku la Uingereza la The Financial Times kwamba kwa sasa wamebakiwa na mifumo sita tu. Ni kwa maana hiyo basi Ujerumani haiwezi tena kutoa mifumo ya Patriot, na hasa kwa kuzingatia malengo ya uwezo wa NATO wanayopaswa kuyatimiza. Kwenye mazungumzo haya ya leo, Pistorius amesema atajadiliana na Hegseth kuhusu pendekezo lake la mwezi uliopita ya Ujerumani kuinunulia Ukraine mifumo miwili ya Patriot kutoka Marekani. Tukirejea tena Kiev, Rais Zelensky hii leo amemwomba Yulia Svyrydenko kuwa waziri mkuu mpya katika hatua ambayo haikutarajiwa. Svyrydenko alikuwa akihudumu kama naibu waziri mkuu wa kwanza nchini Ukraine pamoja na waziri wa uchumi. Zelensky ameandika kwenye mtandao wa X kwamba amemwomba mwanamama huyo kuongoza serikali ya Ukraine na kuongeza kuwa anataraji kwamba atafikishiwa hivi karibuni mpango mkakati mpya wa serikali na kuongeza kuwa wamejadiliana hatua madhubuti za kuongeza uwezo wa kiuchumi wa Ukraine, kupanua programu za misaada kwa Ukraine na kuongeza uzalishaji wa ndani wa silaha. Huku hayo yakiendelea, ulimwengu unasubiri tangazo kubwa linalotarajiwa kutolewa na Rais Trump la mkakati wake mpya wa kuipatia silaha Ukraine ili kuisaidia kuzuia kuongezeka kwa mashambulizi ya Urusi.
Tangazo zito likitarajiwa kutoka kwa rais wa Marekani Donald Trump kuhusu vita vya Ukraine. Ni ripoti yake Lilian Mtono. Watu wapatao 22 wameuawa kwenye mashambulizi ya Israel katika ukanda wa Gaza. Wakati huo huo, Wapalestina walioachwa bila makazi wamelazimika kuhama tena baada ya jeshi la Israel kurejea kwenye eneo la Khan Yunis. Yote hayo yakiendelea, mpango wa kuunda kambi eneo la mpakani na Misri umezua hisia mseto na kuyatia mazungumzo ya kutafuta amani mashakani. Thelma Mwadzaya anaarifu zaidi.
Kwa mujibu wa msemaji wa ulinzi wa raia Mahmud Basal aliyezungumza na shirika la habari la AFP, Wapalestina 10 waliuawa kwenye mashambulizi matatu tofauti ya angani yaliyoyalenga maeneo mbalimbali ya mji wa Gaza upande wa kaskazini. Watu wengine 12 waliuawa eneo la kusini la Khan Yunis. Kwa upande wake, jeshi la Israel limesema linafuatilia taarifa hizo. Kulingana na taarifa ya jeshi, vikosi vya Israel viliharibu majengo na miundombinu ya kigaidi inayotumiwa na wapiganaji wa Hamas na wale wa Palestinian Islamic Jihad kwenye maeneo ya Gaza ya Shujaia na Zaitun. Walioachwa bila makazi walilazimika kuhama tena baada ya jeshi la Israel kurejea kwenye eneo la kusini mwa Gaza la Khan Yunis, limeripoti shirika la habari la Palestina la Wafa. Belal Al-Adluni alimpoteza kaka yake kwenye mashambulio ya anga na anasikitika sana.
Hakuna makubaliano yoyote ya kusitisha vita kati yetu na wao. Kila tone la damu litalipiziwa kisasi na kamwe halitasahaulika na kumalizwa na muda au kuhangaishwa au kifo. Tuko hapa sasa na kisasi chetu kitalipiziwa tu, si mashujaa wetu, bali pia kwa kila tone la damu la mtoto, shujaa na aliyedhulumiwa.
Kwa upande wake, ripoti ya tarehe 9 Julai ya shirika la Umoja Mataifa la kuratibu misaada ya kibinadamu OCHA, zaidi ya asilimia 86 ya eneo la ukanda wa Gaza liko chini ya usimamizi wa jeshi la Israel na makazi ya muda. Takwimu za Umoja Mataifa zinaashiria kuwa zaidi ya watu 725,000 wameachwa tena bila makazi tangu makubaliano ya kusitisha vita kukiukwa katikati ya mwezi wa Machi. Yote haya yakiendelea, mazungumzo ya kusaka amani yanayosuasua yameingia wiki yake ya pili. Duru za kuaminika zinaeleza kuwa Hamas imepinga mapendekezo ya kuweka vikosi kwenye eneo la ukubwa wa asilimia 40 ya Gaza pamoja na mipango ya kuwahamisha Wapalestina kwenye kizio maalum mpakani na Misri. Kwa upande wake, shirika la Umoja Mataifa la wakimbizi wa Palestina UNRWA imeuelezea mpango huo kuwa kambi ya mateso, nayo idara ya usalama ya Israel inaripotiwa kutofurahishwa na mipango hiyo.
DW tunavuma kwa kishindo.
Saa 12 na dakika 13 Afrika Mashariki. Endelea msikilizaji kutuma maoni yako na baadaye nitayasoma hapa studio. Tuma kupitia channel yetu ya YouTube na ukurasa wetu wa Instagram na vile vile Facebook. Mazungumzo yanaendelea mjini Doha nchini Qatar tangu Jumatano iliyopita kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa kundi la AFC M23, na kuna matarajio makubwa miongoni mwa wakazi wa maeneo yanayosumbuliwa na uasi huo. Wakati huo huo, lakini pande zote mbili zinaendelea kujiimarisha kimapambano kwenye mstari wa mbele wa vita, huku kila upande ukishikilia misimamo yake. Baadhi ya wachambuzi wanatilia shaka ikiwa mazungumzo yanayoendelea huko Doha yataleta suluhu. Ripoti ya mwandishi wetu kutoka Kinshasa, Jean Noel Bamweze, inasomwa studioni na Daniel Gakuba.
Miaka 3 imetimia tangu waasi wa M23 walipoanza kuyakamata maeneo ya mkoa wa Kivu Kaskazini na kuwaweka wakazi wa maeneo hayo katika matatizo chungu nzima. Wakazi hao ambao wanaelezea kuchoshwa na hali hii wanatarajia kuwa mazungumzo baina ya serikali ya Kinshasa na waasi yatafikisha mwisho uhasama na kuleta utulivu, kama anavyoeleza hapa Nene Bintu Iragi, kiongozi wa mashirika ya kiraia jimboni Kivu Kusini.
Les gens ne vivent plus comme des humains.
Watu hawaishi tena kama binadamu. Mauaji yanaendelea na kuna ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu. Hali ni ya kutisha. Tunaona wapiganaji wengi wa AFC M23 wakipelekwa kwa wingi mstari wa mbele, lakini pia wanajeshi wa serikali FARDC wanajizatiti. Haiwezekani watu kufanya mazungumzo huku majeshi yakiendelea kurundikwa.
Des troupes sur terrain.
Kulingana na chanzo kilicho karibu na mazungumzo ya Doha, AFC M23 wanataka serikali ya Kinshasa iondoe vikwazo vilivyowekwa dhidi yao, ifute mashtaka, hukumu na maamuzi mengine ya kisheria dhidi ya viongozi wa waasi hao, iachilie mara moja waliokamatwa kwa tuhuma za kushirikiana na AFC M23 na ikomeshe na pia iadhibu kauli za chuki na kusaini makubaliano ya pande mbili ya kusitisha mapigano. Juhudi za idhaa hii za kutafuta maoni ya serikali hazikuzaa matunda. Hata hivyo, chama cha UDPS cha Rais Felix Tshisekedi kimesema kuna matumaini ya kufikiwa kwa makubaliano ya haraka ili kupunguza mateso ya watu wa mashariki, kama anavyoeleza hapa Christian Lumu Lukusa, afisa wa chama hicho.
C'est depuis plus de 3 décennies que la
Kwa zaidi ya miongo mitatu, eneo la mashariki ya nchi limekuwa likikumbwa na mauaji. Jambo la muhimu zaidi ni dhamira ya kila upande kufanya kazi kwa ajili ya amani ya kudumu, kwa sababu watu wetu wameteseka sana.
point à sa souffrance.
Kupata amani ndiyo rai kuu kwenye vinywa vya raia wa Kongo, hususan wale kutoka mikoa ya mashariki. Lakini baadhi ya wachambuzi bado hawaamini kuwa mazungumzo ya Doha yataleta suluhu ya kudumu. Mawaziri wa mambo ya ndani wa Kongo na Rwanda pia wanashiriki katika mazungumzo ya Doha. Mazungumzo haya ni hatua muhimu kufuatia makubaliano ya amani yaliyosainiwa kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda tarehe 27 Juni mjini Washington, Marekani.
Asante sana Daniel Gakuba kwa ripoti hiyo. Msikilizaji, viongozi wa vyama vya upinzani nchini Afrika Kusini wamepinga vikali uamuzi wa Rais Cyril Ramaphosa wa kumweka waziri anayeshughulikia masuala ya polisi Senzo Mchunu kwenye likizo ya lazima. Wanasema hatua hiyo ni dhaifu ya kukwepa wajibu na kwamba rais alipaswa kumfuta kazi mara moja. Waziri Mchunu anakabiliwa na tuhuma za matumizi mabaya ya madaraka, ikiwemo madai ya kuingilia kazi za maafisa wa polisi kwa maslahi ya kisiasa katika jimbo la KwaZulu Natal. Mengi zaidi na ripoti ya Bryson Bichwa aliyeko Pretoria, Afrika Kusini.
Wiki moja kabla ya tangazo hilo, baadhi ya raia walikuwa wakimtaka Rais Ramaphosa amchukulie hatua kali waziri huyo, wakimtuhumu kwa kuhujumu uhuru wa jeshi la polisi na kuvuruga misingi ya utawala wa sheria. Ili kuzuia hali hiyo isitoke nje ya mipaka na pia kukwamisha mipango ya vyama vya upinzani kuwasilisha hoja ya kutokuwa na imani naye bungeni, Rais Ramaphosa siku ya Jumapili alitangaza rasmi kumpumzisha Waziri Mchunu ili kupisha uchunguzi huru.
In order for the Commission to execute its functions effectively,
Ili tume iweze kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi, nimeamua kumweka katika likizo ya muda waziri wa polisi Senzo Mchunu. Waziri ameahidi kushirikiana kikamilifu na tume ili kuiwezesha kufanya kazi yake ipaswavyo.
properly.
Hata hivyo, vyama vya upinzani vinasema hatua hiyo ni ya kimazoea na haina meno. Vyama kama vile Democratic Alliance DA, Economic Freedom Fighters EFF, African Transformation Movement ATM pamoja na Mkhonto we Sizwe MK vinasema Rais Ramaphosa anamlinda mshirika wake wa kisiasa wa kumpa mapumziko yanayolipiwa badala ya kumwajibisha ipaswavyo.
The president once again
Rais kwa mara nyingine ameonyesha jinsi alivyomwoga. Ameahirisha kuchukua hatua za kweli na badala yake ameunda tume ya uchunguzi kwa kuwa hataki ionekane kama anachukua hatua dhidi ya washirika wake wa kisiasa. Na unajua kisiasa jinsi Mchunu alivyomsaidia katika safari yake ya kuwa rais.
assisted him in terms of his ascension to the presidency.
Chanzo cha mzozo huu ni madai mazito yaliyowasilishwa na kamishna wa polisi wa KwaZulu-Natal anayemtuhumu Waziri Mchunu kwa kuingilia utendaji wa polisi katika jimbo hilo kwa misingi ya kisiasa. Katika hatua ya kuonesha mshikamano na kamishina huyo, asasi za kiraia zinapanga kufanya maandamano ya amani kwa kuwasha mishumaa nje ya vituo vikuu vya polisi katika jimbo la Gauteng. Mmoja wa waandamanaji ambaye hakutaka jina lake litajwe amesema, kama Waafrika Kusini tumechoka na tumekata tamaa.
We as South Africa,
Mambo haya lazima yakome. Serikali hii inapaswa kuanza kuwa makini katika kuiongoza nchi hii.
this country.
Wachambuzi wa siasa wanasema hatua ya Rais Ramaphosa huenda ikawa ya muda tu, ikisubiri matokeo ya uchunguzi unaoendelea. Bryson Bichwa, DW, Pretoria.
Asante sana Bryson Bichwa ukiwa hapo Pretoria. Tukamilishe na mzozo wa nyuklia wa Iran. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Iran Ismail Baghaei amesema nchi hiyo itajibu hatua yoyote ya kuwekewa upya vikwazo vya Umoja wa Mataifa kuhusu mpango wake wa nyuklia. Wakati huo huo, Iran imesema hakuna tarehe iliyowekwa ya mkutano na Marekani kuhusu mpango wake wa nyuklia baada ya vita na Israel dhidi ya nchi hiyo kuvuruga mazungumzo. Maelezo zaidi anayo Tatu Karema.
Bila ya kutoa maelezo zaidi, Baghaei ameuambia mkutano wa waandishi wa habari kwamba tishio la kutumia vikwazo linakosa misingi ya kisheria na kisiasa na litajibiwa kwa hatua sawa na mwafaka kutoka kwa jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran. Baghaei ameongeza kuwa mataifa ya Ulaya yanayojaribu kutumia uwezekano huo kama silaha yanafanya ukiukaji mkubwa na wa kimsingi wa majukumu yao chini ya mpango kamili wa utekelezaji wa pamoja JCPOA.
Kwa hiyo bonge poa.
Baghaei ameongeza kuwa mataifa hayo yameshindwa kutekeleza majukumu yao chini ya mpango huo wa JCPOA, kwa hivyo hayana misingi ya sheria au kimaadili kutumia utaratibu huo. Mataifa magharibi yanaishtumu Iran kwa kupanga kutengeneza silaha ya nyuklia, madai ambayo yamekanushwa na nchi hiyo. Katika hatua nyingine, Baghaei amesema kuwa kwa sasa hawana tarehe maalum, wakati au eneo lililoamuliwa kuhusiana na mipango ya mkutano kati ya waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi na mjumbe wa Marekani Steve Witkoff.
طی 3-4 ماه گذشته خیلی از کشورهای کشورهای منطقه یا حتی خارج از منطقه تلاش کردند مسائل دیرینه‌شون رو به کار بگیرن برای حل موضوع هسته‌ای و که مد نظر ماست و اولویت اصلی ماست، رفع تحریم‌های ظالمانه.
Katika kipindi cha miezi 3 hadi 4 iliyopita, nchi nyingi rafiki, iwe kutoka kanda yetu au hata nje ya kanda, zimejaribu kutumia nia yao njema kusaidia kutatua suala la nyuklia, na lengo letu na kipaumbele kikuu ni kuondolewa kwa vikwazo vya ukandamizaji.
Baghaei ameongeza kuwa wamekuwa makini katika diplomasia na mchakato wa mazungumzo ambao walifanya kwa nia njema, lakini akasema kabla ya awamu ya sita Israel kwa ushirikiano na Marekani zilifanya uvamizi wa kijeshi dhidi ya Iran.
Eh? Ah, shule ya nini sijui bwana. Eh, ilikuwa tuna shule moja darasa nini sijui.
Iran imekuwa ikifanya mazungumzo na Marekani kabla ya Israel kuanza kushambulia vituo vyake vya nyuklia mwezi uliopita, ambapo Washington ilijiunga baadaye.
Wakaona ilikuwa tulitoe.
Marekani ilianzisha mashambulizi yake dhidi ya mpango wa nyuklia wa Iran tarehe 22 Juni na kulenga kituo cha kurutubisha madini ya urani huko Fordo mkoani Qom kusini mwa Tehran pamoja na maeneo ya nyuklia huko Isfahan na Natanz. Kiwango cha uharibifu kutokana na mashambulizi hayo bado hakijajulikana. Iran nayo ilijibu kwa mashambulizi ya makombora na droni dhidi ya Israel huku ikishambulia kambi ya Marekani huko Qatar ili kulipiza kisasi mashambulizi ya Washington. Araghchi na Witkoff wamekutana mara tano kuanzia mwezi Aprili bila kuhitimisha makubaliano.